Habari, kwa jina naitwa Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na katika mada isemayo kuwa na uhusiano mzuri na wengine. Tunaweza kuangalia mada inayosema kuwa na uhusiano mzuri na wengine. Tunaweza kusema kukuza uhusiano mzuri na marafiki wako. Ni kwa jinsi gani utaweza kukuza mahusiano mazuri pamoja na marafiki zako? Moja, tunasema uhusiano mzuri huanzishwa wakati watu wanapotamani na kuamua kuishi kwa usawa na wengine. Tunaona kuwa uhusiano mzuri huanzishwa wakati watu wanapotamani na kuamua kuishi kwa usawa na watu wengine. Tunaona kuwa uhusiano mzuri ni pale ambapo watu wanatamani na wanakuwa wanaamua kuweza kuishi na watu wengine kwa usawa na watu wengine. Baadhi ya viashiria vya uwepo wa uhusiano mzuri katika jamii ni pamoja na kula, kusoma na kucheza pamoja kwa amani na pia kusaidiana wakati wa shida na raha. Tunaona kwamba hivi hapa ni moja baadhi ya viashiria vinavyoonyesha kuwa kuna uwepo wa uhusiano mzuri katika jamii. Hapa tunaweza kuona kuwa kucheza kunaonyesha kuwa kuna uhusiano mzuri katika jamii. Pindi watu wanapokuwa wanacheza kwa pamoja au watoto wanacheza vizuri kwa pamoja bila kuwa na mzozano, hii inaashiria kuwa kuna uhusiano mzuri baina yao. Pia tunaona kuwa kula, kusoma. Pia tutakuwa kula kwa ushirikiano na kwa pamoja inaonyesha kuwa hawa watu wanakuwa na uhusiano mzuri. Pia wanapokuwa wanasoma kwa pamoja bila kutengana kwa baadhi ya watu au wanafunzi kwa shule kwa wanasoma kwa kushirikiana kwa pamoja, inaonyesha kuwa wana ushirikiano au wana uhusiano mzuri miongoni mwao bila kuwa na migogoro yoyote. Amani na pia kusaidia wakati wa shida na raha. Pia tunapokuwa na uhusiano mzuri baina ya watu wengine, inasaidia kuwa na amani na kuweza kusaidiana wakati wa shida na raha. Baada ya hapo tuangalia jinsi ya kujenga uhusiano mzuri na rafiki yako. Ni kwa namna gani tunaweza kujenga ushirikiano mzuri wewe pamoja na rafiki yako? Ni mambo gani tunaweza kufanya ili kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yako wewe na rafiki yako? Tutakuona kuwa watu wanashauriwa kufanya vitu mbalimbali ili kujenga uhusiano mzuri na wengine. Vitu vile ni pamoja na watu wengi hushauriwa kufanya vitu mbalimbali vinavyoweza kupelekea kujenga uhusiano mzuri pamoja na watu wengine wanaowazunguka katika jamii zao. Na tunaweza kuambiwa kwa vitu hivyo ambavyo mtu anaweza kufanya ili kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yake na watu wengine ni pamoja na kufanya kazi pamoja. Tunapokuwa tunafanya kazi pamoja kwa ushirikiano katika jamii au katika mazingira yanayotuzunguka, tunashirikiana na wanajamii katika jamii ile au katika mazingira yale, inatupelekea kuweza kuwa na uhusiano mzuri miongoni mwetu na wale watu tunaokuwa tunakutana nao pale. Mfano kwa mfano, tunapokuwa tunatoka hapa na kwenda eneo lingine, kukutana na jamii nyingine tofauti na jamii zetu tunaoishi, inabidi tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana ili kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yako na jamii ile ambayo mmeweza kukuza katika eneo lile. Pia tunaona kuwa kuonyesha upendo kwa kila mmoja. Unapaswa kuweza kuonyesha upendo kwa kila mmoja unayekutana naye au kuchangamana naye katika mazingira yako ya kila siku au katika jamii yako. Sio mkubwa, sio mdogo, wote unatakiwa kuonyesha upendo kwao kwa kuweza kuwasaidia wanapokuwa na matatizo mbalimbali, kushirikiana nao katika mambo tofauti tofauti au shughuli tofauti tofauti za kimaendeleo katika jamii, ili kuweza kuwasaidia, ili kuweza kusaidia kujenga uhusiano wako na watu wale, na hii inaweza kusaidia kuweza kutatua matatizo yako mbalimbali na kuweza kuishi kwa amani na jamii ile au watu wale katika mazingira yale. Tena tunasema kuwa nyingine ni kutoa msaada kwa wengine. Kutoa msaada kwa wengine wakati wa shida na raha. Pia ili kuweza kujenga uhusiano mzuri na wengine, unatakiwa kuweza kutoa msaada kwa wengine wakati wa shida na raha.
Unapokuwa unatoa msaada wakati wa shida kwa wenzako au kwa jamii fulani au katika watu wanaokuzunguka katika mazingira yako, inakupelekea kuweza kujenga uhusiano mzuri. Pindi hata wewe utakapokuwa unapata shida, wanakuwa na ile hamasa ya kuweza kusaidia wewe pia, kwa kuwa nao ulishirikiana nao vizuri kwa kuweza kuwasaidia kutatua matatizo yao au shida zao mbalimbali zilizokuwa zikiwakumba. Kwa hiyo ile inakuwa inakusaidia wewe mwenyewe kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yako na wale watu unaokutana nao katika jamii ile, katika mazingira yale, kwa kuweza kushirikiana katika shida na raha zinazokuwa mnakumbana nazo. Kwa mfano wa shida ambayo mtu anaweza kuipata katika jamii na kuweza kushirikiana naye kuweza kuitatua. Mfano mtu anapata msiba, kwa hiyo kama jamii unaishi katika jamii ile, ukiweza kushirikiana nao kwa pamoja, ukakaa nao bega kwa bega, na wenyewe wanakuwa wanaona fadhila yako kwa fulani aliweza kufanya hivi na hivi kuweza kutusaidia, na tukaenda kuweza kusaidia mwanzo mpaka mwisho wa janga hili. Na wewe hii inakupelekea kuweza kujenga uhusiano mzuri pindi hata utakapokuwa unapata shida au tatizo lolote, wakaweza kusaidia na kuwa na wewe bega kwa bega katika shida hiyo. Pia hata wakati wa raha, kwa kuwa tunawekea sehemu, kuna mambo wanaofanya furaha kama harusi, sherehe mbalimbali, ukiwa unajumuika nao kwa furaha na kuweza kushirikiana nao katika kila jambo, hii inapelekea wewe mwenyewe kuweza kujenga uhusiano mzuri pamoja na jamii ile au watu wale, na kuona kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wako tayari kushirikiana nao katika kila jambo. Baada ya kuona hapo, tunaona kuwa nyingine kukubali au kuvumilia maoni ya watu, kuvumilia maoni ya watu wengine. Kukubali na kuvumilia maoni ya watu wengine pia hii inakupelekea kuweza kujenga uhusiano mzuri pamoja na watu wengine. Kuvumilia maoni, kukubali kuvumilia maoni ya watu wengine. Ili kwa mfano mtu anapokuwa kwenye vikao, kila mtu ana ruhusa au yuko huru kuweza kutoa pendekezo au maoni yake kuhusu jambo fulani ambalo wanaliongelea au katika jamii. Pale unatakiwa kukubali au kuvumilia maoni yako, maoni ya watu wengine. Pia mtu anapokuwa anatoa oni lake, hutakiwi kuweza kumpinga moja kwa moja au kuweza kumpayukia kia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wavumilivu kusikiliza maoni au kuyakubali maoni ya watu wengine ili kuweza kujenga ushirikiano mwema baina yetu na wale watu wengine, ili kuweza kuondoa mizozo au tofauti katika jamii zetu na watu tunaoishi nao katika jamii zetu. Pia tunasema kuwa kuaminiana na kutunza siri za kila mmoja. Kingine kitu ambacho kinaweza kupelekea kujenga uhusiano mzuri na watu wengine, tunaona kuwa nyingine ni kuaminiana na kutunza siri za kila mmoja. Tunapokuwa tunaaminiana katika jamii baina yetu na watu wengine na kuweza kutunza siri zetu bila kuweza kuzitangaza kwa watu wengine, hii inapelekea kujenga uhusiano mzuri kati yetu na watu wengine au jamii inayokuwa inatuzunguka. Na hii hupelekea kuongeza kuaminiana na kutunza siri za kila mmoja. Pia inaweza kupelekea kuweza kujenga ushirikiano, kuweza kujenga upendo, amani katika jamii au baina ya mtu na mtu au baina ya mtu na watu wengine wanaomzunguka katika jamii yake au katika mazingira anayokuwa anaishi, au pia unaweza kusema katika familia yake anayoishi. Tunapokuwa tunatunza siri zetu wenyewe bila kusambaza sehemu zingine au kueneza kwa watu wengine, inasaidia kuweza kujenga ushirikiano, kuweza kujenga uhusiano mzuri na wale watu wanaokuwa wanatuzunguka. Pale tutakuwa tunakaa tukiwa na amani, upendo, furaha bila kuweza kuzozana au kuweza kuwa na kinyongo baina ya watu wengine, sababu tunajua watu wengi huwa na siri tofauti tofauti. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza kwenda kusema kwa watu wengine. Tunapokuwa tunatunza zile siri na kuweza kuwa wavumilivu kwa mapungufu mbalimbali nao wenzetu, hupelekea kujenga uhusiano mzuri, na hiyo hupelekea hata kuweza kujiamini nyinyi kwa nyinyi na kuweza kuishi vizuri na kwa amani katika jamii inayowazunguka au inayotuzunguka. Baada ya kuangalia mambo yanaweza kupelekea kujenga uhusiano mzuri na watu wengine, tutaangalia zoezi fupi ambalo tutaweza kutukamilishia mada yetu ya uhusiano mzuri na watu wengine. Uhusiano mzuri na wengine.
Tuambiwa kwa jibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza kutaka kutaja vitendo vinavyoendeleza urafiki mzuri. Ni vitendo gani ambavyo wewe kama wewe ukivifanya vitapelekea kuendeleza uhusiano mzuri? Utaweza kutaja vitu ambavyo unafikiri ukiweza kutenda au vikifanywa hupelekea kujenga au kuendeleza urafiki mzuri. Kwa swali lako nakutaka kutaja vitendo vinavyoendeleza urafiki mzuri. Wewe kama wewe na rafiki yako unafikiri matendo gani ukiweza kuyafanya kitaweza kupelekea kuendeleza urafiki wenu wewe na rafiki yako vizuri? Utaweza kutaja hayo mambo. Pia swali la pili linatuambia kuwa orodhesha matukio manne ambayo yanahitaji ushiriki mkubwa katika jamii. Orodhesha matukio manne ambayo yanahitaji ushiriki mkubwa katika jamii. Pia katika kipengele hiki tutaweza kutaja matukio manne ambayo yanahitaji ushiriki mkubwa katika jamii. Wewe kama mwanajamii unaweza kueleza ni vitu gani au matukio gani ambayo yanahitaji ushiriki mkubwa katika jamii inayokuzunguka. Swali la tatu linatuambia kuwa utatumia njia gani kusuluhisha mizozo kati ya wenzako? Utatumia njia gani wewe kama wewe kuweza kusuluhisha mizozo kati ya wenzako? Tuseme kwa mfano wenzako wanakuwa na utofauti au kutokuelewana kati yao. Wewe kama wewe utatumia njia hii ili kuweza kusuluhisha mzozo wao na kuweza kuwaleta kuweza kupatana kama mwanzo walivyokuwa. Kwa hapo utaeleza njia utakayotumia kusuluhisha mizozo kati ya wenzako wale ambao unahisi kuwa wamekosana au wana utofauti kati yao. Swali la nne linatuambia kuwa je, ni sababu gani zinazoathiri uhusiano mzuri kati ya marafiki? Ni sababu gani zinazopelekea kuathiri uhusiano mzuri kati ya marafiki? Uhusiano mzuri kati ya marafiki, wewe unafikiri ni sababu gani zinazoathiri uhusiano mzuri kati ya marafiki? Kwa hiyo kama wewe una marafiki yako utaweza kueleza ni mambo gani au ni sababu zipi zinazoathiri uhusiano mzuri kati yako wewe na marafiki zako. Utaweza kueleza mambo hayo au sababu hizo. Baada ya hapo tuangalie kipengele kingine kinachotuambia kuwa chagua jibu sahihi kisha andika barua yake katika kitabu chako cha mazoezi. Swali la tano, tunaendelea na swali yetu pale tuliweza kuishia swali la nne, na hapa tunaendelea swali letu la tano ambalo linasema je, ni ipi kati ya yafuatayo inaonyesha kuwa watu fulani ni marafiki wazuri? Umeweza kupewa machaguo hapa ambao kuna A, B, C, D. Ambao A tunaambiwa kuwa kuishi katika eneo moja, B kwenda shule pamoja, C tabia nzuri na upendo, D kulala pamoja. Kutokana na majibu yetu haya tuliopewa manne, utaweza kuchagua jibu moja ambalo wewe utaona kuwa ni sahihi na kuweza kuandika herufi la jibu lako katika kitabu chako cha mazoezi. Swali la sita linatuambia kuwa tunapaswa kufanya nini ili kujenga uhusiano mzuri na marafiki zetu? Je, tunapaswa kufanya nini sisi kama sisi ili kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yetu na marafiki zetu? A, tunaambiwa kuwa kufanya vitendo vya udanganyifu. B, kuepuka utovu wa nidhamu. C, kuanzisha mzozo. D, kusikiliza wengine. Pia katika kipengele hichi na swali namba 6 utaweza kuchagua herufi ya jibu sahihi na kuweza kuandika katika kitabu chako cha mazoezi. Swali la saba linasema, je, ni yapi kati ya vitendo vifuatavyo vinaleta maelewano kwa jamii? A, kushirikiana katika wakati mgumu na wa furaha. B, kuweka mipaka ya urafiki. C, kuweka mikakati ya kazi. Na D, kuwanyanyapaa walemavu. Pia katika swali letu namba 7 utaweza kuchagua herufi ya jibu sahihi na kuweza kuweka katika kitabu chako cha mazoezi kulingana na swali letu ulivyouliza. Swali la 8 linatuambia kuwa Je, utamsaidiaje mwanafunzi mwenzako ambaye wakati anagombana na marafiki wako? Utawezaje kumsaidia mwanafunzi mwenzako ambaye wakati wote anagombana na rafiki wako? A, kwa kumripoti kwa mwalimu na mwalimu wa darasa. B, kwa kuwashirikisha wanafunzi wengine katika kumshauri. C, kwa kujiweka mbali naye, na D, kwa kumripoti kwa wazazi wake. Pia katika swali la 8 tutaweza kuchagua herufi la jibu sahihi kulingana na swali letu lilivyouliza, ambalo naona kwa hili ni sahihi na linafaa kuwa jibu, tutaweza kuandika katika kitabu chako cha mazoezi. Swali letu la 9 linasema kuwa zifuatazo ni faida za kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii isipokuwa A, tunaambiwa kuwa kudumisha umoja na amani. B, kutatua shida za kifamilia. C, kuzuia magonjwa ya kuambukiza. D, kushiriki katika shughuli za pamoja. Kwa katika swali letu la tisa pia utaweza kuandika faida za kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii. Utaweza kuchagua jibu hapa, jibu na kuweza kuandika herufi ambayo unahisi kuwa lina jibu sahihi katika kitabu chako cha mazoezi. Baada ya kuangalia maswali hayo ya kuchagua herufi ya jibu sahihi, tunaenda kuangalia maswali yanayotaka kuandika kweli au si kweli. Natuambia kuwa andika kweli juu ya ukweli na si kweli juu ya uongo. Tunaweza kupewa sentensi hapa chini. Kwa hiyo utaweza kuangalia sentensi ambayo ina usahihi au ina ukweli ndani yake, utaandika jibu ambalo ni kweli. Na kama sentensi ile sio sahihi au ni ya uongo, utaweza kuandika neno si kweli. Kwa hiyo katika sentensi zote ambazo unahisi ni za kweli na ziko sahihi kabisa, utatakiwa kuandika jibu lako kuwa kweli, na ambayo ni ya uongo au unahisi sio sahihi kabisa, utaweza kuandika neno si kweli. Kwa kuendelea maswali tuliishia namba 6, tunakaa namba 10, inasema kuwa kutozingatia shida za wengine huharibu urafiki. Je, katika swali hilo au sentensi hilo unahisi kuwa jibu lako linaweza kuwa kweli au si kweli? Ila mimi sijui, ila ni wewe utaweza kuangalia na kuweza kutafakari, kusoma hilo swali na kurudia rudia ili kuweza kujua kuwa hilo swali hili au sentensi hii iko katika usahihi au ni ya uongo. Tutarudia tena kusema kuwa kutozingatia shida za wengine huharibu urafiki. Je, kama wewe unapokuwa uzingatii matatizo ya rafiki zako, je, unafikiri inaweza kupelekea kuharibu urafiki? Kama jibu ni kweli utaandika kweli, kama jibu ni si kweli utaandika si kweli, kutokana na uelewa wako jinsi ulivyoelewa swali au jinsi unavyojua kuhusu hili swali. Swali la 11 linasema kuwa kushiriki katika shughuli za michezo husaidia kutatua mizozo. Tunapokuwa tunashiriki katika shughuli za michezo inaweza kupelekea kutatua mizozo. Je, hii sentensi iko katika kweli au si kweli? Kwa kama unahisi kuwa kushiriki katika shughuli za michezo husaidia kutatua mizozo, utaandika kweli. Na kama unahisi kuwa tunapokuwa tunashiriki katika michezo haiwezi kusaidia kutatua mizozo baina yetu, utaandika jibu lako si kweli, kutokana na sentensi jinsi ilivyouliza. Swali la 12 linasema kuwa sherehe ni shughuli ya kijamii ambayo inakuza upendo. Je, ni kweli kuwa sherehe ni shughuli ya kijamii ambayo inakuza upendo? Kama ni kweli au unafikiri sentensi yako iko sahihi, utaweza kuandika jibu lako ambalo ni kweli, na kama unahisi kuwa sio sahihi au unahisi kuwa sherehe kama shughuli za kijamii haiwezi kudumisha upendo, utaandika pia jibu lako kama si kweli. Swali la 13 na ambalo ni la mwisho linatuambia kuwa urafiki mzuri unamaanisha kumshauri mwenzako kuwa mhalifu. Je, urafiki mzuri ni pale unapokuwa unamshauri mwenzako kuwa mhalifu. Jifikirie kama mtoto au kijana, unapokuwa na rafiki yako ukamshauri kuwa mhalifu, pale unapokuwa unajenga urafiki mzuri au urafiki mbaya. Kwa katika swali letu tunalotuambia kuwa Urafiki mzuri unamaanisha kumshauri mwenzako kuwa mhalifu. Utaweza kuandika kama hiyo sentensi ni ya sahihi na unahisi kwamba ni kweli kabisa, utaandika jibu lako, na kama unahisi kwamba hii sentensi sio sahihi na ni ya uongo, pia utaweza kuandika jibu lako. Na kwa kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na mada yetu ndio inafikia mwisho. Tulikuwa tunaangalia mada isemayo kuwa na uhusiano mzuri na wengine.